Kila mmoja sawa, yani tunakwenda sare sare, ligi ya wanaume, ligi ya kinadada, kila mmoja anapewa nafasi sawa. Kwingineko, taaluma nyingi za wachezaji wa soka zimeponzwa na majeraha wanayoyakumba katika viwanja tofauti. Wametelekezwa wengine wao na timu zao, huku wachache wakifanikiwa kurejea uwanjani. Sila Awuor ni mmoja wa wachezaji ambao walifanikiwa kurejea baada ya kupata jeraha, kama anavyonisimulia mwenzangu Jeff Mogire kuhusiana na kisa chake.
Kukumbwa na jeraha unapocheza ni changamoto kubwa sana kwa mchezaji yeyote. Mara nyingi majeraha yamezima ndoto za wachezaji wenye vipaji vya kuajabia. Wengi wametelekezwa wakiwa na majeraha.
My basketball journey has been not very pleasant, but I thank God for every step that He has taken me through, and everything up to now is had a purpose in my life.
Mwaka 2017 Sila Awuor aliumia akiichezea timu ya vikapu ya Cooperative iliyofilisika. Hakujua kwamba jeraha lile lingeyaponza maisha yake.
My right hip was not feeling okay, but I was just taking painkillers and going on, not knowing that it was something serious. And before the end of the season, I went down completely. I could not walk.
Ndoto za wachezaji wengi wenye haiba zimezimwa kabisa na majeraha, ila ni wachache kama Awuor waliobahatika kurejea uwanjani.
The crack on the hip had also got an infection from meningitis. So that was also a blow on me as a person. And I had some memory losses along the way.
Miaka 4 tangu kujeruhiwa, Awuor amezishinda changamoto na jeraha lililotishia maisha yake, na sasa anaichezea timu ya Kisumu Lakeside.
This season, we hope to perform better than last year, and not just better by making the playoffs. We hope to have a top 4 finish in the Premier League.
Mchezaji huyo mwenye thamani kubwa zaidi kwa timu ya Lakeside ana imani kuitwa kikosini mwa timu ya taifa Kenya Morans. Jeff Mogire, KTN News, Kisumu.
Asante sana Jeff Mogire kwa taarifa hiyo kuhusiana na wachezaji na majeraha.